Dile mwana akivika kumekucha, asiye na mwana elekee jiwe. Simba Sports si mtoto wetu yupo leo hapa, tutamchukua.
Mtoto wenu mtamchukua, ngine ukija kuangalia nakwambia hamna wa kumkaba Ekwa Pacome Zouzoua. Wakwambia watu wao mnao.
Sisi kwanza kikosi chetu kina talent boys, yaani ni wachezaji wenye vipaji kuliko cha kwao wao. Ukiona hadi wa kwao wanachagua sijui mtamkaba sijui nani sijui nani, maana yake wao wana wachezaji wa kuungaunga, ila wachezaji wetu Simba sisi watamkaba yeyote atakayecheza kwao na tutapata ushindi dhidi yao. Yoyote watakayempanga kwa siku ya leo, awe sijui huyo Pacome, sijui awe nani, sijui awe nani. Mimi nawaambia pale nyuma kuna beki Msauzi ule mzungu ni hatari, The Rock. Anapiga loki za hatari. Piga tackling kama zinazopigwaga na kina Nemanja Vidic kipindi kile.
Kwa pale kuwa apiti pale.
Api mtoto mdogo tu yule, analukaluka yule, si nimemuona mikimbio yake ya kuvizia.
Anaruka tu.
Analukaluka tu mikimbio yake ya kuvizia yule, hata Abdulrazak Hamza hapiti kwake yule, hapiti.
Lakini nakwambia kwa kaba ndio shida hapo wachezaji wao.
Sasa wao kwa wao na hizo timu walizocheza sio Simba Sports hii ya 2025 2026. Maana lazima ukompare na Simba ipi? Hii ni Simba ya 2025 2026. Kwa hiyo sisi leo tuna uhakika kabisa ngao ya jamii tutaichukua. Kwanza kabisa tunataka kufyeka kichaka ambacho wamejifichia. Oh, tumekufunga si mara ngapi? Mara ngapi? Maana sasa hivi ukiongea nao wakiona huwawezi. Yaani unaona jamaa wanaongea sana, wanaambia wewe tumekupiga si mara ngapi? Sasa hicho leo tunaenda kukikata hicho kichaka. Hapa ndani Simba Sports leo ndo tutaondoka na ngao ya jamii kwa ushindi wa magoli kama sio mawili basi matatu, ila hatuwafungi si chini ya goli moja.
Sio chini.
Sio chini ya goli moja 2 plus.
Yaani hiyo leo hiyo.
Leo hapa ninavyokuzungumzia, na nitapendeza zaidi kama wachezaji wa Simba leo mmoja afunge goli la kichwa tu. Maana si unajua jamaa wana shida na vichwa.
Shida wanakuja na kuambia kwamba nyie mmebomoa kikosi kizima, wao Yanga wamepachika tu misumari mingine.
Hiyo sio shida. Wakisema hivyo, msimu uliopita Simba ilikuwa imesajili karibia almost kikosi kipya, lakini kiliweza kucheza vizuri na mechi ya ubingwa iliamliwa dakika 45 za mechi ya mwisho ya msimu kwa Mbinde. Tumeweza kucheza CAF Champions League nini Confederation, tukafika fainali. Sasa kama kikosi ingekuwa ndo kigezo ndo hicho kikosi kingi cha kimesajiliwa wachezaji wapya wengi, basi msimu uliopita sisi tusingegombea ubingwa dakika ya mwisho na tusingefika fainali ya Confederation Cup ya Afrika. Kwa hiyo hicho sio kigezo. Sisi tumesajili wachezaji wengi, wana vipaji, wanaweza kucheza, hawasubiriani kuzoea mazingira, ni talenti, akiingia pale ana connect na wenzake, mambo yanakwenda vizuri. Umeona mechi ya Simba Day, mtu kama Neo Maema alivyokuwa anapiga na ile guu lake la kulia la kushoto. Neo Maema hatari, ana left foot hatari sana, magician.
Ni mtu kweli kweli.
Ni mwizi mwongo mwongo sana.
Nabi Kamara.
Yule wa kawaida nimemuona anavizia mpaka achungulie kulia, itupe pembeni achungulie.
Nabi Kamara.
Anachungulia Nabi Kamara kwetu.
Kwenu
Chuma kilicheza kwanza, kwanza watu kiliwashangaza. Aliwashangaza kitu kimoja yule Nabi Kamara kuliteka ile eneo la kiungo, na kati watu wanasikia sikia huyu bwana atacheza fullback ya kushoto. Umeona?
hiyo
Sasa wanashangaa umwamba siku ya Simba Day alivyokidibua pale kati. Kwa hiyo ni mashine, na leo mwalimu kama vipi amwanzishe hata katikati hapo. Sasa kuna hao wanaowasifia ndo leo watawakataa. Kwa sababu hiyo timu wanaosema wao wanajisema kwanza katikati iko uchi.
wanaosifia. Kwa leo Yanga watakataana.
Wanakatana mapema sana. Katikati wako uchi, hawana kiungo namba 6 anayeweza kuicontrol eneo la mabeki, pia akaiconnect kwenda timu juu, hawana.
Conte yupo.
Wa kawaida sana.
Bala.
Yaani yule hata Yusuf Kagoma hamwezi, huyo Bala Conte kwa Yusuf Kagoma anaingia mara mbili.
Kwambia ni mtu na nusu kabisa wewe.
Sasa yule Yusuf Kagoma ni watu wawili na robo. Yes, mtu mmoja na nusu. Yusuf Ali Kagoma ni mtu wawili na nusu kwake yeye huyo Bala Conte.
Okay.
Kiungo hawana namba 6 shehe, wale wanaokubabatisha babatisha tu.
Namba 6 hawana, lakini watu pembeni huko wanao.
Haya, uko pembeni na mimi ndo nina mziki sasa, tutafumana leo. Uko pembeni nina mziki, tutafumana.
Wanakuambia wana Zimbwe Junior, wana tapita kweli.
Huyo Zimbwe Junior anajua hata sisi tunachezaje na sisi tunamfahamu anachezaje. Kwa hiyo hatusumbui katika mtu ambaye hatufikirii tupiteje ni yeye, kwa sababu tunamfahamu very well.
Mnamfahamu.
Vizuri sana, na yeye
Kabadilika, kaenda kwenye klabu nyingine akabadilika.
hawezi kubadilika kama alivyo. Mtu amecheza miaka 10 mfululizo, mnajua kila kitu.
Kaenda kwenye klabu ya Makombe.
Nasemaje? Hata sisi klabu ya Makombe.
Kwa sababu na sisi tuna makombe mengi vile vile. Hii walochukua wao mara 4 mfululizo wametoka kuchukua kwetu tukiwa tumechukua mara 4 mfululizo.
Na mara tano.
Sasa mara 5 hawezi kuchukua msimu huu, haipo hiyo.
Wewe uone kichukua.
Yaani msimu huu bingwa atakuwa Simba, tutapigania kwa kila hali na timu tunayo ya kuugushi na mtu yoyote yule.
Mnayo.
Sasa mimi pale mbele nina Jean Charles Ahoua, nina Neo Maema, hao watu wanaweza kucheza namba 10 yenye maarifa makubwa na tukapata ushindi. Mimi kwa nini nisiwe na matumaini na ubingwa? Na Elie Mpanzu kule pembeni, na Bajaber Mo, kuna Kibu Dennis. Kwa hiyo timu langu liko fulu, kwa nini mimi sichukue ubingwa?
Kikosi kimekamilika.
Hiyo mwaka jana yenyewe ambao nilikuwa nikifanya labda sabu, unaweza ukawa una mashaka. Nilipambana nao mpaka dakika 45 za mechi ya mwisho ndo wanachukua ubingwa.
Ndio maana wanakuja nakwambia kwamba shida ya Simba wanaongea sana, ndio maana watakaje kupiga kichwani. Unyamaze kabisa.
Sasa hicho kichwa si tutawashughulikia nacho leo.
Utashughulikia nao.
Hicho kichwa anacho.
Sio kwamba wakipige wao.
Hicho kichwa wanasema watapiga kichwani, sisi hicho kichwa leo tutawashughulikia nacho. Leo tutawashughulikia nacho. Wala wasiwe na shaka.
Muda tu.
Tumejipanga vizuri kabisa.
Ni muda tu.
Na ndio maana umeona tuko mapema wa Simba tumependeza na jezi zetu za Ulaya. Jezi zao ujue zimetolewa sijui na njilinji huko ninavyo.
Jezi zao ni 3G zenyewe zenu za kubandika bandika, ukibandua imetoka.
Azi za kwao sasa ndo sio zenyewe, kwa sababu hata ile kampuni iliyotengeneza hawajui. Yaani muulize mwana Yanga hiyo kampuni jezi yenu imetengenezwa kampuni gani, hamna anayejua. Kwa hiyo hizo ni za kubahatisha, usikute wameenda kuzigonga chapa hapo Mtwara. Si jezi zetu zimetoka mbali kaka.
Anakwambia zinabanduka hizi.
Haibanduki, haibanduki.
Chwa inaruka.
Hii hapa nafanya hii hapa chwa, mbona haibanduki tuone?
Si ya kwako mpya hapa. Ndio mpya.
Hapana, ndo hivyo sasa. Wewe kola zao angalia jezi zao. Ile kola ya juu haijakaa kiwa na mchezo, kola ya juu huku ni ya mitumba. Sasa wewe toka lini jezi ikawa ina kola ya mtumba?
Ndio wenyewe anakwambia hata mdudu akiingia hatoki.
Si ndo mtumba huo? Sasa haiwezi kuwa kizuri.
Kwamba ndio original jinsi ilivyo.
Jezi zinakuwa kama hii. Umeona hii kola hii? Ukiniangalia unaweza kujua huyu jamaa mshabiki wa Real Madrid au Barcelona au Man United au Liverpool, kwa sababu jezi zote zimekaa kimfumo wa kijezi dunia nzima.
Kwa logo lingapi leo?
Leo nimekwambia 2+ kwenda juu.
Yanga hii ile kupiga mara tano mfululizo na kuchukua vikombe manne mfululizo.
Hao hao, kwa sababu sisi wenyewe unajua watu hawajui watoto wa 2000 ndio kumekuwa kizazi kipya. Sisi tumeshawahi kupata ushindi mbele ya Yanga kuanzia 2001 mpaka 2008. Yanga alikuwa hajawahi kuifunga Simba.
Siku hizi mara
Sasa wao hiyo si mara 4 wanajumlisha hadi ngao za jamii wana mara 6 haiwezekani hiyo kaka.
sita.
Yaani mwisho leo ndo tunakata kile kichaka sasa.
Leo mnakaa mmetundua meza.
Yaani leo tunawanyoa na chupa. Unajua ushawahi kumuona mtu kanyolewa na chupa? Ndo leo kinawakuta humu ndani.
Sasa kwa kumalizia malizia.
Kwa kumalizia bwana, wana Simba anzeni kusogea sogea. Sherehe na raha za msimu rasmi wa ligi unaanzia leo kwa kuchukua ngao ya jamii. Huyu mwananchi anapigwa, waende wakaulizane vizuri huko wachezaji waliokota okota, nani kaokota, hela nyingine imeenda wapi, wakapigiane hesabu Jangwani huko. Sisi tuliosajili vizuri na tunajiamini, tunawapiga bila chochote hapa. Na leo refa hana lawama, yeye asimamie sheria tu, si tunaua vizuri tu.
Anajiga.
Sifa zote kwake. Unaweza ukashangaa hata mwaka huu kapewa achezeshe finali ya CAF Champions League.
Sawa sawa.
Kwa hiyo si hatuna wasiwasi nao kabisa. Yaani katika watu mie siwaogopi basi yao nyuma mwiko, mimi siwaogopi hata kidogo.
Sasa
Yaani natamani hiyo za 11 iwe sasa hivi tuwaue mapema tu. Maana leo sisi tuna shida nao hawa.
itoshe kwamba mna shida nao, tusubiri dakika 90 zitamatike na muda maalum.
Inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu itakuwa kwetu heri na tutaondoka Simba Sports tunashangilia kwa ushindi tutakaopata humu ndani.
Shukrani sana.
Hamna noma.